Jamani, waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana. Nilikuwa naisikilizia kwa makini hiyo. Nawapenda sana. Mimi kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu Steven Charles Kanumba. Huyu kijana wangu Lugobi ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Napenda kumleta kwenu. Naamini waandishi wa habari, nyie mna uwezo wa kumshusha mtu na mna uwezo wa kumpandisha mtu. Sasa naomba uwezo wenu ukampandishe Lugobi. Nawaomba sana sana sana. Ni kijana ambaye nimemlea, wazazi wake na mimi tumekuwa family friends. Wamenikabidhi huyu mtoto baada ya kuona kipaji chake, wakanambia Mama Kanumba, sisi tuko huku mkoani Usukumani, lakini mtoto mchukue, tunakupa. Namuelewa tabia yake, namuelewa kila kitu, na pale atakapokosea msikose kunambia, namkabidhi kwenu. Na naomba mashabiki wote, wale mashabiki wangu, mashabiki wa kazi zangu, naomba wampokee Lugobi. Mimi nafikiri sina mengi, nitamwachia meneja wake azungumze. Nawapenda sana, na waombeni mpokee.
Najua kupendwa na wewe mwenzako ni la sana, usilete janja ntumia vibaya mwaya, usijaribu kucheza na moyo mapenzi mabaya sana, usilete janja ntumia vibaya mwaya. Asalalo, sunajua kitendwa inaumizaga sokomando, sunajua kitendwa inaumizaga, naomba ulisitili penzi langu libaki nawe, mapenzi kitendawili leka mama udeke nawe, ukiniacha ntalia, basi nenda kwa ganga ukaniloge, mana mapenzi utaila mwiko nawe sufuria tulisonge. Niseme kuwa kwamba nawashukuru waandishi wa habari wote, nawashukuru mashabiki wanaonifuatilia katika muziki wangu, namshukuru Mungu pia kufikia hapa. Jina langu naitwa Lugo, Lugo B. Ni Msukuma. Napenda muziki, nategemea muziki. Maisha yangu yote naishi kutegemea muziki. Kwanza niseme namshukuru pia mama kwa kunitoa kijijini kunifikisha hapa Dar, kwa sababu ni mama ambaye amenifundisha mengi. Nisingewajua hata waandishi wa habari leo nyinyi, pasingekuwa Mama Kanumba. Pasingekuwa Mama Kanumba huenda msingekuja hapa. Mimi peke yangu siwezi kuitisha waandishi wa habari kama hapa. Kwa hiyo nizungumzie tu kwa kwamba namshukuru Mungu kwa yote. Tunapitia mengi kama hujafanikiwa katika sanaa. Kuna vitu vingi vinatukuta kama wasanii. Siwezi kuvizungumza vyote sana, ila namtanguliza Mungu mbele katika hili ninalolifanya. Nahitaji mashabiki katika sanaa yangu. Muziki wangu unahitaji mashabiki. Bila mashabiki siwezi kuwa Lugobi yule ambaye nategemea kuwa. Nina ndoto ya kufikia mbali sana kama wasanii wengine wakubwa.
Labda mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo zipo kwenye YouTube ambazo zimeshatoa video ngapi na audio ngapi ambazo zipo kwenye mtandao wa YouTube?
Kazi ambazo nipo ninazo ni kazi mbili ambazo zipo katika akaunti yangu ya YouTube. Akaunti yangu ni mpya ambayo tumeanzisha, natumia Lugo B. Kazi mpya tumeachia leo, na napenda pia tunaitambulishia hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Nimezama ndo video ambayo nimeachia leo, inaitwa Nimezama. Yeah. Kikubwa sana niseme tunamshukuru sana Mama Kanumba.
Sit down.
Jamani waandishi, tusameane.
Tusameane kidogo.
Unajua mtu anapitia mapito mengi eh?
Mengi.
Sasa akianza kujielezea ana flashback. Kwa hiyo samehe, ndo wanaume huo.
Mama, nashukuru sana.
Ndo wanaume.
Umenitoa mbali, umenifundisha mengi. Ninapokosea unaniambia.
Naomba uendelee kunisupport hivyo hivyo.
Ndio maisha. Na nafikiri wengi ukichunguza wote waliotoka, kila mtu akikuelezea historia yake.
Haya ndo maisha mzee. Wengi.
Kwa mfano kama mwanangu Kanumba, wakati anaanza iliwahi kuibiwa simu ikatoka kwenye begi, huyo mtu akaitoa kwenye begi la mtu, enzi zile hivi simu hivi vya swasada, akaweka kwenye begi lake la shule. Ametoka shule katembea kwa mguu mpaka Kaole. Sasa huyo mtu aliona wivu, kwa nini Kanumba anapandishwa kwenye stage, kila mtu anapay attention kuangalia. Akachukua simu akaiba. Wakaanza kutafuta simu, naye anatafuta, maana anajua kwamba hajaiba. Ipigeni, kuipiga inaitikia kwenye begi lake. Kanumba alikaa chini akalia. Na washukuru akina Biindu na wale marehemu wale wa baba wawili. Wakasema huyu mtoto hawezi kuiba simu. Wakafanya kiutu uzima. Yule aloiba akajisema. Lakini Kanumba alikuwa ameshalia kama huyu. Anasema mama ataenda kumwambiaje? Simu sijaiba na wala sina simu. Kwa hiyo hii ni kawaida. Ili ufanikiwe lazima yote hayo yapitie.